Sio mlevi, anajiita mnywaji.
Kazumba,
Sio mwizi, anakusanya mtaji.
General Yusuf, King Ali,
Sio mlevi, anajiita mnywaji. Sio mwizi, anakusanya mtaji.
Sukas. We. Baninga nanga bakotikala na soni. Gozbert Aswi. Alianza kijana mzuri anawahi na kanisani, akisali ibada ya pili anabakia na jioni. Ukimwona utamuita mtumishi, amtumishi anywi pombe kabisa, ni mwana ya Nzambe ya dunia. Anakatala na mikono miwili akisema marafiki wote hujua ni kweli. Sasa probleme hatujui ni nini, hataki kabisa, hataki kanisa, amekuwa cha pombe, amebadilika, ameota.
Ilikuwa ni kama hadithi isiyokuwa na mwelekeo tena, ilikuwa ni kama kuangalia filamu isiyoonyesha mwisho wake, lakini leo imetimia. Tumekutana na GOODLUCK GOZBERT, moja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana. Yes, kuna mengi ambayo ungetamani kuyafahamu kutoka kwake, naamini hivyo. So katika mazungumzo yetu naamini kuna jambo ambalo pia utaweza kuondoka nalo siku hii hapa ya leo. Kwenye familia yenu mpo watoto wangapi?
Wanne.
Wanne, wote wa kiume?
Mm-mm.
Kuna wa kike hapo?
Kwetu tuko wanne na dada zangu watatu na mimi mwenyewe sasa ambaye ni wa kiume.
Okay. Oh yes. Okay. Okay.
Wakati nakuwa kuwa sikuwa nakaa sana nyumbani, nilikuwa ni mtu ambaye nashinda tu mtaani.
Sawa sawa.
Yani utanikuta niko na watoto wenzangu tutacheza, niko na masela, nimezurula, nimerudi usiku, nimepigwa, huyu amechelewa, alikuwa wapi? Ndio alikuwa maisha yangu.
Okay.
Na zile nafasi ambazo mzazi alikuwa anasafiri ilikuwa ni uhuru wa manyani.
Oh yeah.
Nilikuwa na enjoy sana kwa sababu za hakuna sheria tena.
Okay. Wewe ndo wa mwisho.
Yeah.
Madada watatu, wote wameshaolewa.
Wote wameolewa na watoto.
Wow. Na ni wewe pekee tu unayeimba ama?
Actually familia yetu yote walikuwa wanaimba. Sijui kwa nini hawaimbi siku hizi.
Okay.
Mamangu bado anaimba kwaya, anaimba kwaya ya Imani pale KKT, Imani Lutheran Church.
Okay. Oh yes. Ndio.
Yuko bado kwenye kwaya kuu.
Okay.
Anaimba mpaka leo.
I see.
Ninavyokumbuka wakati tuko wadogo, dada zangu wote walikuwa wanaimba.
Sawa sawa.
Wote walikuwa wanaimba. Sasa sijajua huku mbele nini kilitokea, siku hizi hawaimbi. Kuna mmoja wa pili anaimba pia. Juzi tulikuwa tunazungumza naye, ananiambia ngoja nije studio ni record, lakini mwingine ndio kabisa hata interest hana
Okay. Sawa, hakuna shaka, ila wana support katika kile unachokifanya.
sana.
Okay.
Na kuna story moja naikumbuka wakati nakuwa, na dadangu mmoja ambaye aliona nilikuja na cassette, nikamwambia bwana nimerekodi, akaenda kupeleka proposal kwa mama kwamba jamaa amerekodi.
Okay.
So
Cassette wa kitambo umetumia cassette bro.
cassette nilikuwa nimerekodi ya nimetumia cassette.
Okay.
Kwa nilikuwa nimerekodi wakati huo studio moja ilikuwa inaitwa Multimedia.
Oh yes.
Producer mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mikomangwa.
Okay.
So nimerekodi ile cassette, nimeleta nyumbani, dadangu akapeleka proposal kwa sister, I mean kwa mama. Mama akasikiliza ile proposal, akaja akawauliza, sasa mlikuwa mnataka msikilize kazi ya ndugu yenu au leo mle wali? Kwa sababu bei ya kununua betri za kuweka kwenye redio, hatukuwa na umeme, bei ya kuweka betri kwenye ile redio inafanania na bei ambayo tungeweza kununua wali siku hiyo, I mean mchele siku hiyo ukapikwa.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Wakasuggest wote wakasema bora tununue betri tule ugali tusikilize nyimbo ya ndugu yetu.
Wow.
So ilikuwa ni moja kati ya experience moja nzuri sana kwangu na mpaka leo sijawahi kusahau. Ndio maana akitokea mtu aniambie ndugu zako hawajawahi kusupport, simuelewi.
Yeah.
They supported me full.
Wow. Umekuwa si mtu unayependa kuweka wazi sana familia yako mitandaoni. Tungetegemea kuona dada zako sana kwenye peji zako, tungewaona sana. Ni vile ulivyo upendi ama ikoje hii?
Wao ndio hawapendi, sio watu wa mitandao.
Upendi kabisa kuonekana.
Wao sio watu wa mitandao, kwa sababu wangekuwa